Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mazao ya chakula kwenye soko la Ilala jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuadhimisha sikukuu ya wakulima kwa kuwawezesha kiuchumi ili wabadilishe maisha yao kupitia kilimo chao. Wanasema madalali wamekuwa wakipata faida kubwa kuliko wakulima, ambapo wamekuwa na langua kwa bei ndogo wakija mjini.
Saidie kwanza wakulima mitaji. Maana wanaofaidika sana sana ni ukuta ni wa madalali, wale wakulima hawafaidiki sana. Wananyonywa. Kwa hiyo serikali wasaidie kuwainua kwanza wale wakulima ambao wako vijijini.
Kwa hivyo niomba kwamba kama serikali iangalie upande wa pembejeo, lakini pia na kuwaboreshea bei, ionekanike bei, iwe kuwepo na bei elekezi kwenye mazao.
Sisi tunachokiomba serikalini kwamba waendelee kukaa pamoja na wakulima ili wazidi kuzingatia mbegu bora ambazo zitakuja kutusaidia sisi wenyewe, ambao kama wafanyabiashara wadogo wadogo itakapokuwa nawapatia wakulima mbegu bora ambazo zitakazowanufaisha na wenyewe pia.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wanaoishi karibu na ziwa Victoria katika kata ya Butundwe, halmashauri ya wilaya ya Geita, wanaishi kwa hofu kubwa wakihofia usalama wao kutokana na wanyama wakali aina ya kiboko kuvamia na kusababishia vifo. Hayo yamebainishwa wakati wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Geita.
Tumewaomba TAWA waje, wamekuja, lakini kama ilivyo kawaida yao wamekuja na wamekwisha ondoka, hakuna kiboko aliyeuawa. Maana yake swala lile limebaki kama lilivyokuwa. Kwa wale wananchi wao kwenye hatari ya kuona tukio jingine la mtu aliyeuawa.
Nilikuwa naiomba serikali kupitia mkuu wa wilaya na mamlaka zingine tuwaruhusu wawindaji binafsi wenye leseni za uwindaji watusaidie kuwinda hao wanyama.
Mkuu wa wilaya amekiri kupokea taarifa hizo na tayari kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Geita wameanza mchakato wa kudhibiti matukio hayo.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi kubwa ya kudhibiti matukio haya ili tulinde raia na mali zao na watu wafurahie maendeleo yanayoletwa kwenye maeneo yetu. Kama kamati ya usalama tumekwisha liona hili na tulikuwa tuna mjadala mzito siku 4 zilizopita ili kutafakari hatua gani za kuchukua kwenye maeneo haya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watuhumiwa wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na video ya binti mmoja aliyefanyiwa ukatili siku za karibuni wakidai amefariki dunia. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakap Justin Masejo amesema watuhumiwa hao watapelekwa mahakamani pindi ushahidi utakapokamilika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limemkamata Venance Malia, huyu ana miaka 54, mkazi wa Sombetini jijini Arusha, na Isaac Elias ana miaka 44, huyu ni mkazi wa Daraja Mbili jijini Arusha, kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na binti anayedaiwa taarifa zake kutoka mitandaoni hivi karibuni akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji jijini Dar es Salaam kuwa amefariki dunia, jambo ambalo sio la kweli.
Aidha, Sakap Masejo ametoa wito kwa wananchi kuepuka kusambaza ama kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kuzua taharuki na kutafuta umaarufu.
Aidha, tunatoa wito kwa watu kujiepusha kusambaza ama kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kuleta taharuki, hofu au kutafuta umaarufu katika jamii, kwani kwa kufanya hivyo watambue kuwa ni makosa na hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.